Eti baby,
Niambie kipenzi.
unajua mimi nakupenda sana.
Kweli hata mimi mwenyewe najua.
Sasa unasikia?
Ndio.
Nataka unizalie katoto kamoja mimi, alafu nakuoa.
Nikizaa utanioa?
Ndiyo nakuoa.
Sasa mimi mwenyewe naona kweli mayai yangu yataisha, wacha tu nizae katoto angalau kamoja.
Wewe una mayai au sio? Unataka kumzalia huyo mtu, sio mume wako. Una mayai yanakereketa kiunoni, mtoto wa kike. Zaa.
Mtoto ni baraka.
Zaa ndio utaelewa mtoto ni baraka au ni laana kuzaa kabla ya kuingia kwenye ndoa. Zaa. Acheni uhuni, acheni umalaya. Mnatumika huko na wanaume wengine huko, kazi kutembea na waume za watu, kuvunja ndoa za watu. Mnatembea na wanaume wengine sasa hivi, anakuja mwanaume ambaye yuko serious, anakuta ushapanuliwa panuliwa ovyo na wanaume wengine. Unaanza kumuita na kibamia. Wakati wewe ndio ulichelewa kupanuliwa huko kabla ya kuingia kwenye ndoa, akaanza kukufumua fumua. Acha uzinzi, tulia kwanza mpaka uolewe. Alafu ndio mkishazaa hivyo, mnaanza oh, anatuzalilisha, anatusema masingomaza. Hamjui ya kwamba dhambi ni aibu. Hamjui. Dhambi ni kudhalilika. Acheni umalaya. Ndoa za kwenu nyewe ziliwashinda, acheni kuvunja ndoa za watu masingomaza. Kuzaa kabla ya kuingia kwenye ndoa ni uhuni, ni umalaya. Unabisha nini sasa? Eti tunatudhalilisha. Huo ni umalaya. Usingomaza gani huko kwenye unasema singomaza ni mtu yule ambaye yuko peke yake analea watoto wake. Sasa wewe singomaza gani huko na unatembea na wanaume wengine? Wewe ni malaya. Wewe huko singomaza gani? Usingomaza ni uhuni. Mume wako yupo alafu unajiita singomaza, ni umalaya huo. Rudi kwa mume wako. Eti unajua mimi nilipitia mazingira gani ambayo ulipitia wewe? Umalaya tu. Hatuoi mwanamke mwenye mtoto. Wapasha vipolo nyie. Kijana, tafuta mke wa kwako uoe, achana na wake za watu. Eti wewe utatulia wapi? Huo ni uongo. Hatuoi mwanamke mwenye mtoto. Nini? Rudini kwa ume zenu. Na nyie vijana ambao mmewapa mimba watoto wa watu muwaoe. Msipowaoa kufanikiwa sahauni.